Jina la Yesu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Haya makofi ya Apostle Mwamlenga. I don't want that one. Nataka ya Yesu.
I want the class for Jesus.
Kale kanyimbo kale Joshua. Rikarama adosida baanes. Beleila, beleila. Ah, you are here. Holy Ghost. Mungu yuko hapa eh? Jikatabaane. Dada? Sida no sida baane. Masuberiba. Beliamante likatalaba. Ania ante. Wahi. Oh.
Holy Ghost, you are here.
Ghost, I'm so glad. Adikalaba.
You are here. You are here.
Holy Ghost, I'm so glad you are here. You are here. You are here.
Holy Ghost, I'm so glad you are here. You are here.
You are here. You are here. Holy Ghost, I'm so glad you are here.
You are here.
You are here. You are here. Holy Ghost, I'm so glad you are here.
You are here.
You are here. You are here. Holy Ghost, I'm so glad you are here.
Uko hapa.
Uko hapa, uko hapa. Holy Ghost, I'm so glad you are hapa.
Uko nami.
Uko nami, uko nami.
Ah.
Holy Ghost, I'm so glad uko nami.
Uko nami.
Uko nami, uko nami.
Holy Ghost, I'm so glad.
Holy Ghost, I'm so glad uko nami.
Hey, uko nami.
Uko nami, uko nami. Holy Ghost, I'm so glad uko nami.
Wanipenda.
Wanipenda, wanipenda.
In Jesus' name.
Holy Ghost, I'm so glad wanipenda.
Mwajua, nataka niwaambie
I want to tell you,
kipindi ambapo mimi nataka kuijua huduma ya kinabii, I was wondering so much, kwa sababu huduma ya kinabii inapenda kwanza kushangiliwa.
at the time I came to know the prophetic ministry, nilikuwa ninashangaa sana. For the prophetic ministry loves to be glorified.
Huduma ya kinabii inapenda kushangiliwa.
It loves to be celebrated.
Sio kwamba unamshangilia mtumishi yule.
It's not that you're celebrating the man of God.
You celebrate the working of Jesus.
Unaishangilia kazi ya Yesu.
Roho Mtakatifu tumejifunza leo hapa.
We learned today here that the Holy Ghost
Roho Mtakatifu amekuwa akitenda kazi
has been doing works
za kushuhudia kazi alizofanya Yesu, kwa sababu alisema atamuomba Baba atatuletea msaidizi.
of testifying the works that Jesus did. For he said he shall pray to the Father.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu zile kazi anapokuwa
So now the Holy Ghost, all the works, as he's implementing them, as he's doing them, it is because to glorify the Lord.
anazitenda, kwa sababu ni za kumpa utukufu yule ya juu. Huduma ya kinabii hapo ndo naona watu wanatakiwa kushangilia.
That's when you see now the prophetic ministry has to celebrate.
Hau celebrate kwa ajili ya nabii, hau celebrate kwa ajili ya apostle.
Haushangilii kwa ajili ya nabii. You're not celebrating the apostle.
You celebrate, you provoke Jesus aongee na watu.
Unamchochea Yesu to speak to people.
You provoke Jesus aongee na watu.
Unamchochea Yesu to speak to people.
Huduma ya kinabii sio kwa mganga.
The prophetic ministry is not to a witch doctor.
When you don't provoke Jesus, Yesu anaona kama huyu ana mpango na mimi.
Usipomchochea Yesu, Jesus sees it's like you do not have a plan with him. But as you're celebrating him, hapo ndipo utakapoona namna
Unapomshangilia Yesu, sasa you will see how namna ambavyo Yesu anaotembea kwenye maisha yako.
he shall walk in your life.
Atatembea katika viwango vya juu.
He shall walk in higher dimensions.
Amen.
Amen.
Celebrate Jesus.
Amen.
Hiyo ndio huduma wa kinabii. So when you hear a prophet say that, can he prophesy?
Now that's a prophetic ministry. Unaposikia nabii anasema naweza kutabiri, we mshangilie Yesu.
Just celebrate Jesus. Just celebrate whom?
We mshangilie Yesu.
Whom?
Yesu.
Jesus.
Yesu.
So can I prophesy?
Celebrate Jesus. Hallelujah.
Because Jesus anatumia this, we are just a vessel.
Kwa sababu Yesu, sisi ni vyombo tu.
We are just a vessel.
Sisi ni vyombo.
Okay?
Amen.
We are just a what?
Sisi ni vyombo.
A vessel. Kwa hiyo kama ni vyombo, sasa unavomprovoke, hata mimi atanipa tu, ataniambia kuna hiki, apostle kuna hiki.
So if we are the vessels, unavomchochea, he shall give me that there is this one and this one.
Nabii atamwambia kabisa kuna hiki na hiki.
He shall tell the prophet, there is this one and this one.
Kuna wakati ambao Mungu anakuwa faraga na nabii wake, anakuwa faraga na mtumishi wake, wanaongea vitu vyao.
There's a time when God enters, they speak their own things.
Lakini kuna wakati ambao sasa wewe Mungu anatakiwa aongee vitu vya kwako.
But there's a time God has to speak your things.
You have to provoke Jesus.
Kwa hiyo unatakiwa kumchochea Yesu.
Yes?
Amen.